Mtazamaji katika kipindi cha Mtume na Nabii Hebron wa kanisa la Yesu ni Bwana na Mwokozi. Kwanza nakukaribisha kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye wote hawa ni watoto wako wanaokuhitaji wakujue wewe, na waliopotea na ambao wanakujua Mungu uzidi kuwatengeneza ili wewe uzidi kuwapata wawe watu wako na shetani asiwapate. Ninawakomboa fahamu zao, mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Neno lako likaingie ndani yao, na wewe Mungu mwenyewe ukafanye makao katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Mtume na Nabii Hebron, siku ya leo takwenda kufundisha kuhusu msalaba ni nini na maana yake, faida zake na hasara zake. Pia jambo la pili nitazungumzia kuhusu watoza ushuru wa leo katika ulimwengu huu ambao ni watumishi walioko katika makanisa wanaofanya makanisa kuwa biashara. Jambo la tatu nitazungumzia mambo yanakwenda kutokea katika nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, yote haya ni Yesu kanituma nieleze ulimwengu wote kwa mataifa yote, maana sasa hivi kanisa limetekwa na shetani, watu wanaona wako sawa, kumbe mwelekeo ule umebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Imebakia ni uongo, ni wizi, kufanya nyumba ya Mungu soko, kuibia wana wa Mungu pesa zao na mali zao, wakijua kwamba wanamfanyia Mungu, kumbe ni kwa ajili ya watu wachache wanaojinufaisha kwa ajili ya mali zenu, na zaidi kuwafanya msiende mbinguni, hata na wao waende mbinguni. Amenituma niwaeleze ili muujue ukweli mpone, maana wamemsaliti 98% watumishi katika dunia nzima. 45% ya watumishi wote dunia nzima ni wachawi kiwango kikubwa sana. Wanaotumiwa na Mungu ni wachache sana, na wale wanaotumiwa na Mungu wamewazima, ila Mungu atakwenda kuwanyanyua wale wanaohitaji kumrejea yeye, maana aliwaita walipojanyuka juu wakamwacha wakamkimbia. Bwana Yesu asifiwe. Tafungua neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha 32 mstari wa 33 mpaka 35. Neno la Mungu lasema hivi: Bwana akamwambia Musa, yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa uende ukaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekuambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia. Pamoja na hayo, siku nitakayowajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi zao. Bwana akawapiga hao watu kwa walivyoifanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya. Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hamjui ya kuwa kwake yeye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa? Nitakwenda kusoma tena katika kitabu cha Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 17. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Bwana Yesu asifiwe. Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Taongea kwanza kuhusu msalaba. Msalaba asili yake sio Bwana Yesu, wala kuwa na msalaba sio kwamba wewe ndio Mkristo, maana alama ya Kristo sio msalaba. Misalaba asili yake ni Wajemi na Misri katika miaka hiyo ya zamani ambayo walikuwa wanaitumia katika kuangamizia watu au kuwahukumia watu.
Ambao walikuwa wana makosa. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba ni mti ambao una alama mbili kama jumlisha. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya msalaba sio mbinguni, wala asili ya msalaba sio Bwana Yesu. Asili ya msalaba kama ninavyokwisha kueleza ni kwamba kule Uajemi miaka hiyo ya zamani, mtu akihukumiwa alikuwa sehemu ya kuuliwa au kuadhibiwa ni katika msalaba. Kwa hiyo msalaba ukawekwa alama mbili kama alama ya kujumlisha namna hii, na pia msalaba walitumia kama mti uliosimamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msalaba, wakati Yesu Kristo alipokuwa akisulubiwa, kilichotumika pale Golgotha kumuulia ni msalaba. Sasa msalaba ilikuwa inawahukumia watu waliolaaniwa. Kwa hiyo Yesu alihukumiwa kwa ajili ya laana zetu ili sisi tukapate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, naomba unielewe vizuri kabisa, maana Biblia imepelekwa tofauti. Watu wamebaki kuang'ang'ania misalaba na kumwona ndio Yesu. Yesu na watangazia sio msalaba, wala hakuna msalaba mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wala msalaba hauna nguvu ya Mungu. Msalaba ni sanamu imetengenezwa. Msalaba ni kitu ambacho kilikuwa kinatumika kuulia watu wenye laana. Msalaba hauna nafasi yake hata mbinguni, maana watu wengi wameweka nafasi za misalaba katika moyo yao wakaona ni Yesu. Nilipokuwa nikiongea na Mungu akaniambia, Hebron, hivi kwa nini hawa watoto wanadamu niliowaumba sasa hivi wanaacha kumwabudu mwanangu ambaye nilimtuma hapa duniani, akapigwa katika msalaba, akahukumiwa kwa ajili ya wao na kuwaonyesha njia ili wasihukumiwe tena. Kwa nini umerudi katika msalaba? Ndugu mtazamaji, niliogopa sana, maana hata mimi nilikuwa sielewi. Akaniambia, ndio maana nimekuita nikutume. Wako ambao niliwatuma wamekataa kabisa kupeleka habari hizi, watu wanazidi kuangamia. Akaniambia, msalaba ni shetani. Mwanangu yuko mbinguni amestarehe, wala hayuko kwenye msalaba. Na wamebakia kubeba misalaba shingoni, makanisani, wakati msalaba hata wewe mwanadamu wenye ufahamu vizuri ukikaa ukielewa kama ulitumika kuwaulia watu, ina maana kama walikuwa wakitumia kamba vile vile kunyongea watu, basi watu wangeweka zile kamba kunyongea watu, kutembea nazo shingoni, kuona ni kitu kitakatifu. Msalaba sio kitakatifu, wala msalaba haupumui, wala msalaba hauna nguvu ya Mungu, wala si ishara Mungu ameruhusu hiyo. Hiyo ni ishara mpinga Kristo ambayo shetani alileta katika kanisa ili kwamba kuwafungia wana wa Mungu mateso. Watu wanabeba misalaba, akaniambia katika ulimwengu wa roho, ina maana wanapelekwa Golgotha, wanaendelewa kuteswa na shetani. Hata mwanangu alivyokufa hapa duniani, kwa nini Hebron msalaba ukuwekwa juu yake katika kaburi? Niliogopa sana ndugu msikilizaji. Sasa wewe nikueleze, kama Yesu mwenyewe hakuwekewa msalaba alivyokufa, alafu leo hii watu wanaona ishara ya msalaba ndio Bwana Yesu, hawajapotea. Ameniambia maneno haya, Mungu aliyeumba ardhi na kila kitu pamoja na wewe. Tafuta kwenye Biblia wapi Yesu amesema tutumie msalaba, au wapi Mungu amesema msalaba ni mti tu kama vile mgunga. Bwana Yesu asifiwe. Au vile vile mti wa kawaida tu kama vile mduguyu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbao ambazo Mungu ameumba, halafu watu wakachukua kile kitu kufanya kitakatifu, sio kitakatifu. Akaniambia huo ni mpango wa shetani kuwapoteza wana wa Mungu. Japo makanisa watu waliokoka ni wajanja. Umeshajiuliza kwa nini baadhi yao haweki msalaba? Walikwisha elewa hiyo siri. Yesu hayuko katika msalaba, Yesu yuko mbinguni, wala hakuna msalaba mtakatifu. Hizo ni sanamu. Ninawaeleza wana wa Mungu, tumepotezwa na wamisionari wengi. Najua hata mmeamua kushiriki misalaba kwa sababu hamjui. Amenituma niueleze ulimwengu mzima, umrudie yeye. Ni kivipi? Uyasikilize, yaingie ndani yako, yafanye kazi. Umeshawahi kujiuliza mbona unavaa msalaba na unalala nao unaanguka nao, lakini mapepo yamejaa, mateso yamejaa? Nakupa siri, msalaba hauna utakatifu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Wala Mungu hayuko katika msalaba, wala msalaba hauna nguvu ya Mungu. Msalaba ungekuwa una nguvu ya Mungu, ninawaambia ndugu watazamaji, Pale makaburi inapowekwa kungekuwa mna wachawi wanaenda kuanga pale. Ingekuwa ina nguvu ya Mungu, ingekuwa inasimamaga wima, hata idondoki wala iliwi na mchwa. Hiyo ni ishara tu, hata unaweza ukatengeneza papa. Kwa hiyo alama ya Mkristo sio msalaba. Alama ya makanisa ya Bwana Yesu sio msalaba. Roho Mtakatifu anakaa katika ndani ya moyo, yeye ndiye njia ya uzima. Bas, utampataje? Utaendelea kufuatilia vipindi vyangu na kusoma katika website ya www.prophethebron. Maneno yote yaliyoko pale, mimi nilikuwa sijui chochote, hata mpaka sasa hivi ndio ananiambia waeleze, wafundishe, maana wananipenda. Yamkini hata nyie mnampenda, lakini wako wauaji wachache wameamua kuwa Freemason, wameamua kuwa wachawi, wameamua kueleza uongo. Kwa hiyo na watu wanafuata uongo, hawaendi popote. Bwana Yesu asifiwe. Ila usiogope, siku ya leo unakwenda kufunguliwa. Unaponisikiliza tu, usifikiri ni Hebron, ni Mungu yuko ndani yangu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Na atakwambia ulisikia. Akaniambia shetani ameweka tekniki. Misalaba, watu wakizikwa wanawekewa msalaba juu. Ina maana yule mtu anapokufa anazikwa, anawekewa na vifungo. Mmeshajiuliza hata kwa nini kaburi la wale wanafunzi wa Yesu ilikuwa inawekwa misalaba? Jibu hapana. Haya, angalieni kaburi hata la Ibrahim limewekwa msalaba? Hakuna. Nendeni Israeli, angalieni wale mitume wa Yesu wa kwanza, wale ambao mnawajua kabisa, mnawajua wameandikwa hata katika kitabu kitakatifu. Tafuta, kuna msalaba huko, imetoka wapi? Hayo sio ya kwake, hayo ni elimu ya wanadamu, na Mungu hayuko katika msalaba. Ameniambia niwaeleze. Sasa unapozikwa na msalaba, ndugu mtazamaji unayempenda Mungu, unafungiwa vifungo katika ulimwengu wa roho, umezikwa navyo. Hiyo ndo maana. Kwa hiyo ninawaeleza misalaba haina. Hata watu wengi nimekuwa nikiombea, tena wenye misalaba ndio wana mapepo haswa, ni vifungo mingine pesa hatutoki. Ukishatoa misalaba tu ndio yanapona. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekuwa wanasema kuna msalaba mtakatifu. Ninawaambia mnadanganywa. Hakuna msalaba mtakatifu. Msalaba asili yake ni laana, kuulia. Sasa kitu kinachoulia kina utakatifu gani? Haya, wengine wanasema wanabeba msalaba kumsaidia Bwana Yesu. Yesu amesema kupitia yule Simoni, wakati msalaba alivyobebewa, yeye ndio alibeba kwa niaba ya sisi tusibebe tena. Amesema leteni mizigo yote niwabebe. Nani nyie wanadamu amewaambia mkabebe misalaba tena? Zamani ilikuwa ni kimwili, sasa hivi ni kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hata ukiangalia katika ule mwili wa Bwana wanaweka alama ya msalaba. Unapokula unakula vifungo vya shetani na laana. Nani kakwambia ndugu mtazamaji msalaba ni kitu kitakatifu? Lakini endelea kupata shule uelewe, maana nayekueleza katika dunia nzima utapata. Ni Mungu mwenyewe anayenieleza na kunifundisha, nami ninaleta ujumbe wako wewe ukapate kupona. Bwana Yesu, kwa sababu anakupenda, ubadilike, umrejee yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine watavaa misalaba katika nguo, katika ibada. Ina maana kwamba wako tayari kwenda kuhukumiwa. Sasa wanapelekwa Golgota. Hakuna kitu kama hicho. Mlikuwa mjui, mwelewe, havifai. Hamtamuona Mungu kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea kusema ukweli, wala kuna kunieleza, maana shetani hapa sasa hivi amechanganyikiwa. Kuna ibada nyingine za kutembeza misalaba katika manyumba. Ile ni laana, ndugu mtazamaji, inaletwa nyumbani kwako, inatolewa kwa mwingine, inapelekwa kwa mwingine. Hata mimi nilikuwa sijui. Sasa nikuulize ndugu mtazamaji, msalaba unapeleka wapi wewe? Msalaba una nguvu za Mungu? Nguvu za Mungu ziko mbinguni alipoketi yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na alama ya Mkristo ni Roho Mtakatifu na sala ya toba peke yake. Acheni kubeba vifungo hivyo. Tafuteni katika katiba ya Mungu, wapi Mungu ameeleza kwamba watu watubebe misalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na watumishi wengine hawaelewi, lakini wengine hata katika manyumba yao wamejenga misalaba na makaburi. Wanaelewa maana yake kwamba ile misalaba ni ya kuwafungia watoto wa Mungu maisha yao, baraka zao, wanakuwa watumwa tu. Hivi unabusu msalaba, una nguvu ya Mungu? Wengine wanaweka mpaka kwenye pete. Kwa hiyo umeweka pete, umefunga laana na umefunga ndoa na laana. Toa, ulikuwa ujui.
Hayo si ya Mungu na mmepotea. Mrejeni Mungu, amenituma niwaeleze ili mkapone. Amewatuma wengi wamekataa. Hii ni dunia nzima, wamekuwa wa Freemason, wachawi. Ni uwizi wa wana wa Mungu, kuibia pesa za wana wa Mungu na kuwaloga wakisema mimi nimewatuma, kumbe wanasema uongo. Chunguza mafundisho, mwana wa Mungu. Ninakueleza jambo hili sasa, hilo ni fake. Msalaba si kitu kitakatifu, unasogeza laana kwako. Wengine tukafundishwa hata namna ya kuombea chakula. Mtu kabla hajaomba chakula anapiga alama ya ta ta kwa jina la Baba. Unamkufuru Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio msalaba. Roho Mtakatifu sio ishara hivi. Roho Mtakatifu Mungu Baba Mwana, mnamfanya salaba. Ndio maana yake. Maisha hayaendi, chakula njaa kila siku, riziki hazifungi. Mmeshatanguliza laana. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizo ibada zote za ishara ya misalaba ni feki. Wengine wanajichoraga hapa wakati wa Pasaka. Wewe una laana wewe. Yesu amekwisha maliza yuko zake mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mumrejee yeye awe baba yenu na Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo lingine nitakwenda kuzungumzia, tafungua katika kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo, kitabu cha Mathayo 9. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 9 mstari wa 9 mpaka nitakaposimamia. Bwana Yesu asifiwe. Nitaelezea kuhusu jambo lingine la watoza ushuru, ambao watoza ushuru ni watumishi wa sasa hivi, wameacha kuwa watumishi, wamekuwa ni watoza ushuru ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Na Mafarisayo walipoona, walimwambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wa kipindi cha Mtume na Nabii Hebron, sasa naingia katika jambo ambalo ni sugu kabisa katika dunia hii. Yesu alipomuita Mathayo akamtumikie, alimwambia acha hiyo kazi alikuwa anafanya ya ushuru, maana kazi ya ushuru ni ya Kaisari, huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Akasema nimewapa bure, toeni bure. Lakini imekuwa ni kinyume siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa ya leo, Bwana Yesu ameniambia watu wengi wanafikiri wanakwenda kuniona mimi Bwana Yesu kupitia watumishi wake. Kumbe watumishi wake wamevaa vile vyeo kama majina, ndani yao ni watoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakwenda kueleza mkapate kupona, maana mambo yameharibika katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipomtoa Mathayo ili amtumikie, alimwambia acha ile kazi. Na Mathayo baada ya Yesu kuondoka hapa duniani, Mathayo aliandika vizuri kabisa mausia ya Bwana Yesu, lakini sasa hivi imekuwa ni kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Kazi aliyoacha Yesu watu wameipuuzia, wamehangaika na mambo mengine, wengine mabenki, wengine maharambee. Hayo ndio watoza ushuru. Sadaka zimekuwa 20, 40, ahadi collect. Hayo yote ndugu watazamaji ni ushuru, kama vile serikali inavyokuchaji ushuru labda wa nguo, wa petroli, wa mafuta, lakini hii imeingizwa katika kanisa na kulifanya kanisa liwe soko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utoza ushuru ni kitu haramu na ni dhambi kutumia nyumba ya Mungu kuwakusanyia wana wa Mungu. Wana wa Mungu wamekuwa wakidanganya, wengine wanaitwa partner, wana partner wa huduma, wanafurahi kweli. Ninawaambia hivi, nyie mmefanywa ni watoza ushuru maarufu, maana mna pesa maarufu. Kwa nini hao wasiokuwa na pesa waitwi partner? Pata kuelewa, hiyo ni janja ya kuwaibia wana wa Mungu na kumfanya Bwana Yesu aitwe mnyang'anyi. Ninawaeleza, Yesu sio mnyang'anyi. Yesu ana kila kitu, lakini havionekani makanisani kwa sababu ya mambo yanayotendeka makanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Ni ajabu sana hata katika serikali mbalimbali ikiwamo ya Tanzania, ina huruma, ina hofu na Mungu, haichaji makanisa kodi. Cha ajabu, ingia makanisani, watumishi wanachaji kodi, lakini hawaiti kodi, ni sadaka. Sasa hiyo ni pepo sadaka. Sadaka ya kweli, fungu la 10 na shukurani. Tena uamue utoe mwenyewe ukipenda, ndugu mtazamaji. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya kuambua mpaka ikuume ni kodi. Madeni yote kanisani ni kodi. Mungu hahusiki na madeni. Hayo ni mambo ya Kaisari. Inashangaza sana ndugu mtazamaji, ujue kwamba hata serikali ya Tanzania au Kenya au Uganda au nchi nyingine, Mungu ndio anaziongoza, lakini makanisa hayaongozi. Serikali zina hofu na Mungu ambao ni wanadamu. Sasa kwa nini ndani ya makanisa ni michango tu, pesa tu, asubuhi, mchana, jioni? Hiyo ni ishara kwamba Mungu hajayashika makanisa. Hayana huruma, ni wizi mtupu. Na waeleza hao ni watoza ushuru. Ukisikia hata kwenye TV M-Pesa, pesa ya kuchangia huduma sijui nini, amuulize Mungu. Anasema usifikiri utakula nini, utafanya nini. Kama amekuita ni kibali. Mimi alivyo Hebron kanitumikie ni kibali. Ndio maana napata kila kitu, wala bila kuwaumiza masikio yenu wala macho yenu. Mungu sio makwazo, Mungu haleti makwazo. Ndugu watazamaji, wengi wanafikiri wanakwenda kanisani kwa Bwana Yesu, kumbe wanaenda kwa watoza ushuru. Ndio maana ndugu mtazamaji, usipotoa hela tu kanisani, mchungaji anakuchukia. Huyo ni mtoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe. Akikuomba ile ukimnyima anakulaani, huyo ni mtoza ushuru. Yesu hayupo ndani yake. Yesu ana huruma. Yesu anawapenda watu wote, anataka mumrejee kwao. Watu wengi wameongozwa sala za toba na watoza ushuru. Mtoza ushuru anafanya kazi ya biashara. Hivi wewe unakuwa una benki. Benki si unachaji faida tena, ni ushuru, utabisha. Mtoza ushuru hatumiwi na Mungu katika kazi ya kanisa, lakini ya Kaisari mpe Kaisari. Hata Yesu alipa kodi kwa Kaisari. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa habari ya kanisa, unakwenda na matatizo yako yakaondolee. Watu wa Mungu leo hii wanakwenda makanisani, unaenda na mashida na mateso, unaenda kuongeza mateso mengine, madeni. Ili ujue ni watoza ushuru, wanakuwa na daftari la mahudhurio ya matoleo. Mwezi huu katoa, mwezi ujao hajatoa. Wanakuweka kwenye rekodi, wewe mlipa kodi. Ndugu mtazamaji, kwa Mungu hakuna kitu kama hicho. Ukishajulikana tu umetoa kiasi gani, bas hao ni wezi. Ninawaeleza ni wezi. Mnaotaka kupona, badilikeni, mtubu. Yamkini wengine mmerithi kutoka kwa baba wa kiroho ambao na wenyewe hawajui, wamisionari wamebadilisha neno la Mungu ambaye ndi katiba hii hapa. Tafuta kwenye Biblia, wapi kuna sadaka za michango, wapi kuna harambee? Mmevunja katiba. Jina la Mungu limezidi kuchafuliwa na watumishi ambao ni watoza ushuru, maana mtumishi wa Mungu sio wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hela, ibada inaisha, michango. Ujue ni watu wazuri. Kuna mpaka bahasha pale nje za kanisa unawekwa kwenye rekodi. Rekodi zako ndugu mtazamaji zinakaa mbinguni. Ikishajulikana unatoa kiasi gani, ni bure. Asikwambie wale ambao wanatoa hela wakae huku, wale wengine wanatoa ndogo ndogo. Ndugu watazamaji, watoto wa Mungu, mnaibiwa. Shetani ameingia ndani yao. Kuna mapepo yanaitwa sadaka. Na hizo mapepo sadaka kazi yake kwenye ulimwengu wa roho yanaiba uthamani wa pesa zenu, alafu wanapewa Freemason. Ndio maana Wakristo kanisani mafanikio hakuna. Pesa una kazi inapita tu, zinapita hazikai. Ukishaona pesa hazikai, ujue hizo pesa zako utazotoa kanisani haziendi kwa Mungu, nimekuambia. Maana neno la Mungu ni kweli. Utaweza Malaki nasema nitamkemea lai, mbona imkemei? Nikwambie ndugu mtazamaji, imechukuliwa na Freemason kwenye ulimwengu wa roho. Wale wanaenda kujiunga huko ndio wanawapa hiyo thamani wa pesa zetu, alafu sisi tunabaki na mateso. Ninakueleza, si mpango wa Mungu watu wawe maskini. Mungu akuumba maskini, akuumba tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watoto wa Mungu? Na riziki za watu, maisha ya watu yameharibikia makanisani kabisa. Sadaka, unaambiwa sadaka, shukurani, fungu la 10 unatoa, ndio kazi inaondoka. Unatoa, biashara zinaharibika, mifugo inaondoka. Ujiulize, zimekwenda kwa jamaa huku kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Nawaeleza hivi, watumishi wanaochangisha pesa kanisani hao ni watoza ushuru. Imeandikwa nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala. Sasa tazama, wewe mtoza ushuru alivyo msanii anachukua Biblia. Tusome neno la Mungu linasema atakwambia nini? Mungu akai ndani ya watoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe. Utaombewa maombi mengi sana, utaambiwa ya usiku, ya mchana, hakuna kitu. Mnafunga sana mambo ya bali. Kwa nini? Mtumishi ni mtoza ushuru. Mungu hayuko kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yameharibika kabisa. Ni uchawi, ni ushirikina. Kanisa sasa hivi 98% shetani ndiyo amelishikilia. Kivipi? Chunguza matendo. Bwana Yesu asifiwe. Ukuta kanisa habari ya pesa pesa, ubaguzi, uzinzi, mchungaji mzinzi. Yeye ni kuangusha wana wa Mungu tu na kuwadanganya Mungu. Yesu wazini. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa watoto wa Mungu? Sisi Mungu ametuumba tumtumikie na tumsifu yeye. Ni cha ajabu sana kama serikali ina huruma, haichaji kanisa kodi, au ni uongo? Si mnasikia ina misamaha? Lakini mimi ninasema hivi, kama wanachaji wana wa Mungu kodi, na wao walipe kodi sasa. Kwa nini wanatoa watoe bure? Na kwa nini ukisikia cha Mungu huwezi kukutolea hela? Maana hakifanyi kazi. Ni uchawi, formula za shetani, kama vile waganga wa kienyeji si watoza ushuru. Anakuambia Mungu anataka mbuzi, anataka jogoo, anataka 100,000, anataka milioni. Shetani, ndugu watazamaji, ndiyo mtoza ushuru. Wengi wana baraka za shetani za watoza ushuru, nuksi, balaa na mikosi. Watu wanaimba sana kanisani. Ninawaeleza, wanaenda asubuhi, wanaamka, wanahangaika mpaka soli zimekatika katika, lakini kumbe umekwenda kwa mtoza ushuru, haujakutana na Yesu, unaenda kukutana na shetani. Shetani utamuona kama yeye Anakaa ndani ya mtu katika roho, alafu yale anakufundisha unaelewa, unaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yameharibika sasa hivi kanisa, ada ya ubatizo, ya ubarikio, ya ndoa, ya mazishi zimetoka wapi? Yesu alikwisha onyesha njia mpaka alivyokufa. Ina maana na wewe unayemfuatilia hata ukifa hivyo hivyo, hakuna cha kuwekwa msalaba juu. Msalaba ukupeleke mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wengine nasema msalaba mbele, dunia nyuma. Wewe bora dunia iwe mbele yako, maana dunia Mungu ameiumba. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba unapokuwa ni laana mbele, na msalaba si alama ya Bwana Yesu, inakaa hapa kwenye mashingo, unatembea nazo kama cheni. Ni wana wa laana hawa. Hiyo ndio maana yake. Tazama, wanafunzi wa Yesu ndio walitufundisha hayo, lakini walimkata shingo Paulo, asiseme kweli, na Petro akamuua. Ninakuambia, amenituma niwaeleze na kuwafundisha Injili. Alikuwa anafundisha yeye, ndio nayekufundisha mimi. Sitaki Injili kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwenda kinyume, mmemtukana Mungu. Kudai pesa, mmemtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kazi, kuwa na mabwana wawili, sijui benki, sijui sakosi, makanisa hayatakiwi. Hayo ni mambo ya Kaisari. Yesu alikwisha onyesha njia yake. Soma katika katiba ambayo ni Biblia hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msiogope, kwa sababu hamkujua ukweli. Leo umeujua ukweli, unakusii umrejee Bwana Yesu ili upone, utoke ukweli. Tokeni mkatengwe nao. Na hata misalaba ikikaa katika nyumba zile za ibada, tayari ni nyumba za laana, mnaenda kushiriki laana. Waulize imeandikwa. Sasa tazama dunia ilivyotekwa. Utabisha. Endelea kufuatia vipindi vyangu katika website, katika radio mbalimbali katika nchi ya Tanzania, na katika kipindi hiki cha DTV kila wakati ninaendelea kufundisha. Ukipata na vitabu ambavyo nimeviandika mimi, ni ujumbe wa Yesu. Ndugu mtazamaji, utakaposoma unafunguka na kuambia hakika utapona na utamwona Yesu. Tokeni mkatengwe nao. Waulize wapi Biblia imesema tubebe mbao? Mtu unakufa, unatoka mochwari, ishara inatangulia mbele ni msalaba. Tarehe fulani amezaliwa mpaka tarehe hii, na kwenye ulimwengu wa roho inachukuliwa hivyo hivyo. Ndugu mtazamaji, sasa unapelekwa Golgotha, kuna mapepo wa Yahudi wanakugonga, wanakugonga, wanakugonga. Na ndio maana Wakristo makanisani iko laana na iondoki. Kama tu ile chakula inaitwa ya Bwana ina msalaba. Yesu alitengeneza chapati, twaeni mle wote, akaonyesha mfano. Niwaulize, iliwekwa msalaba?
Imetoka wapi? Hamjaongeza. Ukisoma katika Ufunuo, ole wake aongezaye maneno ya kitabu cha unabii wa kitabu hiki, Biblia, kitabu kitakatifu, sehemu yake itaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Je, haijaondolewa? Utabisha? Ninakusihi mwana wa Mungu, umrejee Bwana Yesu. Yesu anarudi, makao ni tayari, na waeleza makao ni tayari, lakini watu wengi hawaendi. Amenituma niwaeleze mumwelewe na muokoke, ili mpate kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ila msiogope. Mambo mengine nakwenda kuzungumza katika nchi ya Tanzania. Nimekwisha kuambia hii ndio nchi Mungu amenyanyua, ni Eden, na wakati wa kuja kwake ameniambia Hebron itatulia Tanzania. Ukatae ukubali, mimi nakueleza, ile siku utaiona na utakumbuka maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo yameharibika. Muangalie Bwana Yesu, mtegemee Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayokwenda kutokea Tanzania taelezea kiuchumi na kisiasa pia. Kama nilivyokwisha kueleza katika vipindi mbalimbali na miaka miwili iliyopita kuhusu nchi ya Tanzania, Mungu ameinua sana kiuchumi, mtaona mabadiliko makubwa sana. Yeye ndiye anayeongoza wanadamu na wanadamu watafanya vizuri sana, sio kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Unajua kuna mahali inafika akili ya mwanadamu imechoka, haiwezi kitu. Hapo ndipo Mungu huingia. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo itakavyokuwa. Kwa wale ambao hawajaokoka, ndugu watazamaji, ninawasihi mumrejee Yesu, maana anawapenda. Alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi, ili sisi tusiangamie. Lakini kazi aliyoituma inakuwa kama ni bure, na inasababishwa na watumishi ambao wasemi ukweli, hawaelezi watu ukweli. Ndio maana madhambi yanaendelea, raia wanakuwa watu wa ajabu. Hii yote ni sababu kanisa halijakaa mahali pake na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Na kuteseka na mateso. Hivyo nawasihi, ni wakati wa kumrejea Yesu ili msiangamie. Nami nitaongoza sala ya toba, mtanifuatiliza. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Kuanzia sasa, mimi ni mali yako, mimi ni mtoto wako. Unishike siku zote za maisha yangu. Amen. Kwenda kuombea wagonjwa. Baba, katika jina la Yesu, kila aliye mgonjwa ninamfungua na mkomboa na kumsafisha na kumtakasa. Ninavunja kila nguvu iliyo ndani yake, ninawakomboa na warejeshea nyota, fahamu zao, akili zao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaiombea nchi ya Tanzania juu sana. Naombea viongozi wote kwa majina yao, rais, mawaziri, wabunge, majaji, mahakimu, Wizara ya Usalama wa Taifa, yote nawaombea. Mungu wainue, wabariki, wafunike kwa damu yako Yesu Kristo Nazareti, wakafanye kazi yako vizuri. Naombea amani. Asante, Mungu awabariki. Shida yote inayokusumbua ndugu mtazamaji, karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote. Njoo, nitakuombea, itaondoka. Sekta za afya, madini na watu wote, naombea Zanzibar, naifunika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Vyama vya siasa na viombea vyote wakatende haki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wasirubunike wale wote ambao wanaenda vibaya na mpango wa nchi hii na kulitafutia mabaya. Ninaharibu, ninateketeza. Bwana Yesu waweke pembeni katika jina la Yesu. Asante Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, ninazidi kuwafungua watoto wako wasidanganyike tena na watoza ushuru ambao wanajiita ni manabii, tume, wachungaji, wainjilisti. Wote hao wasiwadanganye tena. Mfunguke akili zenu na ufahamu zenu. Mambo yameharibika, kanisa limetekwa na shetani sasa hivi. Tazama hata wengine wanazika Biblia, ni watumishi hao makanisani wanazika Biblia. Au kwenye nyumba zenu za biashara, anakuja kwenye msingi wakati wa kuomba, anakuambia weka Biblia chini, anaizika. Hivi huko ni kumzika Mungu? Wapi katika dunia hii kitabu cha Mungu kinazikwa? Ni hawa hao wanaita watumishi, walimu, manabii ndio wanaofanya hivyo. Sasa niwaulize, hawa ni watumishi au ni watoza ushuru? Jibu unalo. Zaidi ndugu mtazamaji, endelea kusoma Katika website yangu www.prophethebron.org kuna vitabu vingi na mafundisho mengi, na hata hapa katika screen utaona majina ya vitabu mbalimbali vikiwa vinapita ili ukapate kuvisoma. Vipo madukani sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisani kwangu pia. Ni wakati wa kila mtu kuwa huru, ni wakati wa kumjua Mungu, maana Yesu anawapenda, hataki muwe punda tena. Mungu awabariki, Mungu awainue.